Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Aliyekuwa mbunge wa Gatundu South Moses Kuria leo hii amekuja pale mitandaoni na kuonyesha furaha yake kubwa kwake Rais William Ruto kwa kuweza kumnominate ama kumchagua katika cabinet secretaries wake kama waziri wa Trade and Investment. Hata hivyo, katika tweet yake Moses Kuria aliweza kuandika maneno marefu sana ambayo yaliweza kuibua hisia kubwa sana miongoni mwa Wakenya. Tukiweza kurejelea maneno yake Moses Kuria ambayo aliweza kumwandikia Rais William Ruto, aliweza kusema maneno haya: "When a disagreement arises in heaven, hell can't be your home. Thank you my friend President William Ruto. I will not disappoint you. I will not disappoint Kenyans. I will apply my excellent financial and investment skills in trade and investment docket. Rejoice Kenyans." Kuria aliweza kuandika maneno hayo pale katika mtandao wake wa Twitter. Na hata hivyo, Moses Kuria aliweza kuwaekea Wakenya ahadi pamoja na serikali yake Ruto kuwa ataweza kuitumikia na kuweza kukidhi na kuheshimu maisha yao wa Kenya. Na hata hivyo, tukumbuke Kuria pia ni mmojawapo wa wanachama wa chama cha Kazi Party Leader, ambapo aliweza kupigania kiti cha Kiambu cha ugavana, lakini akaweza kukipoteza kwa mwenziwe ama mpinzani wake ambaye alifahamika kama Kimani Wamatangi. Je, wewe mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media ama wewe Mkenya halisi, je, una lipi la kusema kulingana na chaguo lake William Ruto kuweza kumchagua Moses Kuria ambaye alikuwa mbunge wa Gatundu South kuweza kumchagua katika cabinet secretaries wake kama waziri wa Trade and Investment? Uwanja huwa wa comment section nimekuachia wewe ili tu uweze kushare maoni yako nasi.